Eka moja ikipotea, kuna mtu alikuwa anatoa takwimu ni milioni 2 zimeenda. Sasa eka ngapi zinachomwa na hazijavunwa? Ni milioni ngapi tumepoteza za hela hivi? Lakini tunahangaika kutafuta watu watakao kuja kuwekeza kiwanda cha pili. Moja kati ya vitu anaangalia ni mioto hii. Mtu alete mamilioni yake invest hapa, hana uhakika wa kupata product za kuingiza kwa sababu ya malumbano yenu kule. Miwa itakayohangaika ni iliyechomwa toka jana kwenda hapo, itakayohusika kwa maombi maalum. Kwa hiyo sio kila mtu akaseme mbona wao wamevuniwa, hapana. Maombi.
Tumetoka kwenye kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Sanare na wataalamu wengine kuhusu sekta ya miwa. Kama unafahamu jimbo langu, jimbo la Kilombero ni jimbo ambalo lina wakulima wengi wa miwa. Na hasa hasa kilichonileta hapa ni ajali ya miwa iliyotokea juzi, takriban wananchi 200 mashamba yao yaliungua moto. Takriban eka 400 zenye thamani zaidi ya milioni 800. Kwa tulikuja cha kwanza hapa haraka ni kumwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusu maelekezo ya serikali kutokununuliwa ama kuingizwa kiwandani kwa miwa ambayo imeunguzwa bila kufuata ratiba na utaratibu, atusaidie, atusamee ili miwa isipate hasara, wananchi wasipate hasara, iingie kiwandani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na majadiliano ya muda mrefu ameridhia kwa miwa ambayo imeungua tangu juzi kuingia kiwandani, lakini ametoa angalizo na katazo ambalo na sisi tunasisitiza kwa wananchi wetu walinde miwa yao. Kama duka lao, mtu akiwa na duka anaweka mlinzi yeye mwenyewe. Walinde miwa yao, walinde mashamba yao, wasikubali mtu ahujumu kwa kuchoma, kwa sababu wakihujumu kwa kuchoma miwa ambayo iko kwenye ratiba, msimamo wa serikali ni kwamba miwa ile haitaingia kiwandani na haitanunuliwa. Kwa hiyo wakulima watazidi kupata hasara, na sisi kama wabunge, kwa sababu haya ni makubaliano ya vikao, tutakuwa tunashindwa kuwaombea zaidi wananchi wetu. Tumewaombea hizi eka 400, itakuwa ngumu sana kuombea tena na tena. Kila mkulima alinde shamba lake, asimamie shamba lake, ili ikitokea bahati mbaya, hiyo ni bahati mbaya hasa, na polisi wapewe taarifa mapema, polisi wafanye upelelezi, wathibitishe kwamba miwa hii imeungua bahati mbaya. Vinginevyo hakuna mtu mwingine mwenye mamlaka ya kuthibitisha kwamba miwa imeungua bahati mbaya kama sio vyombo vya ulinzi na usalama. Hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kukubali ombi letu, na mimi nawaambia wananchi wangu kwamba tuko pamoja, lakini lazima tuzingatie maelekezo ya serikali wakati tunatafuta ufumbuzi wa kudumu kuhusu changamoto ya kuchomwa kwa miwa na upanuzi wa kiwanda ambao utatibu tatizo hili, kwamba wananchi wakiuza miwa yao yote hawatachoma bila utaratibu. Wanachoma bila utaratibu na makusudi ili wawahi kwenda kuuza. Kwa hiyo nawashukuru sana uongozi mzima wa mkoa, nashukuru sana viongozi wa vyama vya ushirika walikopo hapa.
Kimsingi tulichojadili ni hali mbaya ya uchomaji moto mashamba ya miwa katika bonde la Kilombero, hususan katika kata ya Ruembe, Ruaha na Kidodi. Na kwa sababu miwa ndio uti wa mgongo wa kilimo ambao umebeba hatma ya wananchi wa jimbo la Mikumi kwa maana ya kata hizo ambazo nimezielezea. Kwa kweli hali ni mbaya kwa sababu uchomaji moto unaendelea kwa kasi kubwa, kitu ambacho kinawapelekea umaskini wananchi wengi ambao kimsingi ni waathirika wa kile ambacho kinaonekana ni hujuma. Kwa hiyo kikao kilichofanyika ilikuwa sisi kama wabunge kumletea ombi mkuu wa mkoa, tulikuwa naye juzi, tukamwelezea hali ilivyo, na yeye kama kiongozi wetu wa serikali akaitisha kikao leo ambacho tumehudhuria na tumemwelezea changamoto ambazo tunazo, ambazo wananchi wetu wanakumbana nazo, na nafarijika na namshukuru mkuu wa mkoa na timu yake hapa mkoani. Wamekuwa ni viongozi makini lakini pia wasikivu, kwa sababu kimsingi wametoa maelekezo kwamba miwa yote ambayo imeungua mpaka wakati huu ambao tulikuwa tunazungumza iende kuvunwa, tuokoe wananchi wetu kutokana na janga ama baa hili ambalo limewakuta. Lakini naomba nitoe rai ambayo pia ni rai ama kuruhusu wakulima ambao wameathirika na baa la moto kuvuna miwa yao na kupeleka kiwandani bila kuathiri ubora wa miwa hiyo, lakini pia kutoa maelekezo kwamba haitaendelea kuvumilia, serikali haitaendelea kuvumilia kuona hujuma zinafanyika ya kuunguza moto miwa ambayo haipo kwenye ratiba. Kwa hiyo naomba kutoa rai kwa wakulima, lakini pia vyama vya ushirika wa miwa AMCOS kuhakikisha kwamba vinasimamia kwa uwazi ratiba, lakini vinatoa vipaumbele kwa wale ambao mashamba yao yamelalilia ili tuondokane na adha hii. Nashukuru.